Baba, habari yako?
Habari nzuri bwana.
Kwa majina unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Yasini Juma maarufu kama Macharanga.
Mchezo wa leo unauzungumziaje kati ya Yanga pamoja na Mbeya City?
Mchezo wa leo utakuwa wa kusisimua sana, lakini tuna uhakika wa kumuua Mbeya City. Tuna uhakika 100%. Na jana kama ulivyoangalia mpira wa wapinzani wetu, tulikuwa tunaomba wapate suluhu ili sisi tuonyeshe maajabu leo.
Kwa unahisi suluhu yao nyewe mnaweza mkaitumia vizuri kwa ajili ya kukaa sehemu nzuri?
Yaani bila wasiwasi, maana jirani yako muombe njaa. Leo Mbeya City hatoki. Hata afanyeje hatoki leo. Kwanza kama uliangalia mechi iliyopita mtangazaji, ile ya tulicheza na ya Mwananchi.
Prison.
Mechi ya Mwananchi ile ya kutambulisha wachezaji wetu ile. Kama uliona vile vifaa vimeshuka na havijajuana bado.
Geukia huko, angalia kule kamera.
Vimeshuka lakini havijajuana bado. Lakini ule mpira ulikuwa mwingi.
Sasa
Siwezi kukadiria ulikuwa kilo ngapi ule mpira, na mwenyewe uliona jinsi ningekuhesabia mchezaji mmoja mmoja uwezo wake. Master TK Master Kisinda, ile kasi ni ya ajabu. Hata boxer pikipiki pale ifanye kazi. Ya pili, Sopong ana uchu wa ajabu. Paka alikuwa na hasira kwa nini hapasiwi assist? Zile goli mbili tulizozikosa zile ambazo alipiga Kisinda akapiga pembeni ya goli zikagonga nyavu. Kama angefanya assist kumpasia Sopong, yalikuwa ni mabao mengi tu. Tatizo uchoyo. Lakini kocha ameliona hilo na mpira ulivyokwisha akahojiwa na waandishi wa habari, akazungumza akasema safari ijayo nitajirekebisha, nitamwambia mchezaji wangu huyu kwamba awe anapasia, asiwe na uchu wa kufunga mwenyewe. Kwa hiyo kama hilo limerekebishika, Mbeya City ni kifo tu, wapeleke msiba kwa Mbeya.
pointi tatu za leo unazizungumziaje?
Hizo sio za kuuliza. Mimi nafikiri ambulance zingeongezwa ili kwa sababu hao washabiki wa Mbeya City ili watosheleze watakapokuwa wanaanguka hapo uwanjani ili waweze kupelekwa kuwaishwa hospitali.
Nini kimesababisha uje uwanjani mapema?
Kuja mapema, kwanza nilikuwa na matumaini kwamba ningekuta jezi mpya nibadilishe hii nilikuwa nayo, lakini kwa bahati mbaya zimekwisha. Basi umejua Jumanne au Jumatano zitapatikana zingine.
Jezi mpya nje zipo nyingi sana hapo zinauzwa.
Bei elekezi sio ile ambayo wanauza hawa watu, kwa sababu wao walienda kuzinunua kwa wingi pale klabuni ili watulangue. Sasa kwa sababu sisi ndio Yanga yetu, subira uvuta heri. Tutasubiri tu Jumatano zikija au Alhamisi tutanunua kwenye maduka ya GSM, lakini hao kwa walanguzi watatulangua. Ndio sababu ndio hiyo tu.
Kuna habari kuwa Carlinhos leo anaweza akaanza mechi ya leo.
Ikianza itakuwa sio picha mbaya sana, au asipoanza itakuwa sio picha mbaya sana, lakini mimi mwenyewe binafsi nahitaji hasa Carlinhos angeanza leo au angalau aingie sabu, lakini leo asikose kucheza ili angalau sisi na sisi tuhamasishe tumuone, kwa sababu wengine tushawaona, lakini yeye Carlinhos hatujamuona.
Unategemea nani atang'ara leo, mchezaji gani kwenye mechi?
Leo Kisinda atawasumbua sana. Mbeya City watapata tabu sana.
Na kikosi chako unahisi kitu gani kwenye kikosi chako?
Kipo vizuri. Kipo vizuri. Labda sisi ni binadamu, huwezi kujua kaamkaje mtu, lakini kimchezo tuko vizuri kwa sababu hata wapinzani wetu wana wasiwasi. Unajua hiyo tarehe 18 sijui tuanzie wapi. Kama mliangalia mpira wao wa jana wenyewe mtasema wenyewe. Wale watu kutoa tu wale na nini na Mtibwa.
Unazungumziaje mechi ile ya jana ya Simba?
Mechi ile ya jana ile ilikuwa sio mechi, walikuwa ndondo cup tu ile ya Kinesi pale basi. Ilikuwa ndondo cup ile. Sio mechi kabisa ile.
Kwa nini?
Hakuna asiyeona. Mtanzania yote utakayemuuliza, hata mtu asiyejua mpira ukimuuliza, atakwambia ule sio mpira. Hii ndondo cup ilikuwa Kinesi pale, amekutana sijui timu ya Buguruni na Manzese wamecheza basi. Lakini sio mpira. Sasa ligi kuu sasa watu waliosajili waliovunja kabati pesa wacheze mpira ule ni vichekesho.
Ina maana mpira haukuwa wa kuvutia.
Mpira ulikuwa wa kuvutia kwa sababu kwanza alikuwa anabutua butua. Kisingizio eti uwanja. Uwanja gani? Uwanja ule nyasi zimetoka lakini uwanja umenyooka. Ungekuwa una mashimo sawa au una matuta, lakini uwanja ule umenyooka. Zile nyasi tu zimepunyuka. Sasa zile nyasi zina asili nini kama mtu usicheze mpira chini, usiweke mpira chini? Ni visingizio tu. Kama unavyoona mtu ana haja kufa lakini unasikia aligongwa na bodaboda huyu bwana, au aligongwa na guta, lakini kashambiwa afe afe tu.
Ubingwa msimu huu unaonaje?
Eh?
Bingwa msimu huu unaonaje?
Bingwa msimu huu kwa sasa hivi itakuwa ni mapema mno. Kwa sababu timu nyingi zimesajili. Timu nyingi zimesajili na sio za mzaha. Timu ambayo huizanii wala huitegemei inaweza kuja kukuadhiri. Inachotakiwa ukaze. Ukaze. Ndio hicho ndugu mtangazaji.
Unatabiri magoli mangapi leo dhidi ya Mbeya City?
Hawa kutoka hawatoki kwa magoli Kupunguza maneno kabisa kabisa, hata saba hawa. Labda refa apendelee tu, lakini saba zinawahusu.
Nashukuru kwa time yako baba.
Asante bwana.